Leo tumefanya ziara hapa mkoa wa Pwani, lakini kama katika mwendelezo wa kampeni yetu ya kutokomeza migogoro mkoa wa Pwani, tumeanza leo Kibaha. Katika maeneo ambayo tumepita Kibaha, sehemu moja ambayo inaitwa Kisabi, wananchi walikuwa wamevamia yale maeneo na tumewakuta wana maendelezo ya muda. Kwa hiyo nimeagiza wale wananchi wa Kisabi waondolewe kwa sababu wamevamia kwenye eneo ambalo linamilikiwa kihalali na mtu, na halmashauri kwa kushirikiana na huyo mwenye eneo lake walipange lile eneo kwa sababu liko kwenye uso kabisa wa ofisi za halmashauri ya wilaya, wapange kama satellite city ili angalau lile eneo lipangwe na wanaokaa pale waishi kwenye viwanja vilivyopangwa na kupimwa. Wale wananchi 91 kwa sababu walikuja kwa shida, walikuwa wamepatwa na mafuriko mahali pengine, nimeagiza wachukue ekari 51 ambazo zilikuwa ni shamba la serikali, wapangwe, wapimiwe, waishi katika eneo hilo. Lakini kubwa zaidi tunaloliona katika mkoa wa Pwani na hata mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wamekuwa wepesi sana kuvamia maeneo ambayo watu wengine wamemilikishwa. Hili tumelipiga vita sana, na naagiza katika maeneo yote wananchi waache kabisa tabia ya kuvamia maeneo ya watu wengine. Wanatusababishia shida serikali, kwa sababu lazima tutumie nguvu kuwaondoa.
Tatizo kubwa la migogoro ya ardhi katika mkoa wa Pwani ni tatizo kubwa, na umeona Mheshimiwa Waziri amesema mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ndio mikoa vinara. Na sisi katika ajenda, miongoni mwa ajenda zetu za vipaumbele ni kuhakikisha tunatatua kero ya uvamizi wa ardhi. Na tunachosema tu ni kwamba wananchi wa mkoa wa Pwani wafuate sheria, hatutamuonea mtu wala hatutampendelea mtu. Tumeanza, hii ni kampeni, ni program, sio ni endelevu, tutapita kila sehemu. Kwa hiyo tuombe wananchi wale ambao wanajua wamevamia basi waanze kuondoka na wengine wasivamie. Lakini tuwaambie tu wafanye subira, tutapata ufumbuzi, hakuna linaloshindikana. Kama kuna mashamba ambayo wananchi wanaamini ni mashamba pori lakini ana hati au yana wenyewe, kuna utaratibu, ukivamia ni jinai. Kuna utaratibu ambapo serikali una utaratibu mzuri, utatoa notice na taratibu nyingine mpaka hapo mamlaka itakavyopendezwa kufanya maamuzi juu ya matumizi ya maeneo hayo. Kwa kuvamia ni kosa, hakuna uhalali wa kuvamia eneo lolote. Kwa nitoe rai tu kwamba tuheshimu sheria, tutazingatia sheria, na hii ni kampeni endelevu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.